Kama topic yetu inavyosema, ni kweli kwamba CCM wanatutisha, na hata hilo ishu ya utekaji ni matisho tu yanayoendelea, na CCM imebaki na pumzi moja tu ya vyombo vya dola. Serikali inayotegemea dola au chama kinachotegemea vyombo vya dola imeishiwa na fikra, wameishiwa pumzi hawa hivi, no alternative ambazo wanazo, sababu sasa hivi hata ukisikiliza wanazungumza habari ya vyombo vya dola, vyombo vya dola. Hata hii ya no reform no election, hii slogan ambayo sasa imeshika kasi nchi nzima, ukiangalia hata viongozi wa CCM wao hiyo imewatisha, na nafikiri ilikuwa ni kiongozi Ally Hapi anasema watu wa namna hiyo pia washughulikiwe na vyombo vya dola. Yani mahali tulikofikia ndio hivyo, na dada Maria wanafanya hivyo, wanateka, wanaendelea kuteka watu kwa hofu tu. Kinachotawala serikali ya CCM ni hofu, na mtu yeyote mwenye hofu siku zote ni kukosa kujiamini. Yaani hawa watu wanalala kwa hofu, wanaamka kwa hofu. Ndio maana wakisikia chochote tu, any critic, wanakimbia, hawako tayari kukabiliana na hoja. Mimi niseme tu kwamba kuwadhibiti vijana au walimu wengi ambao wamekosa ajira ni kundi la vijana. Ni kwa bahati mbaya tu, dada Maria, bado miongoni mwao hawana ile umoja wa kutosha, lakini ni wako wengi nchi nzima. Sasa leo ukiwakamata ring leaders au mwenyekiti wao au viongozi wao, utakuja kuwakamata kwa kusingizia vitu vingine. Usifikiri kwamba utawanyamazisha. Unaweza ukawanyamazisha kwa muda, lakini hili ni bomu. Mimi nakumbuka statement ambayo alikuwa kinadi aliyekuwa waziri mkuu nani Lowassa, alikuwa inanga serikali yake, anaambia vijana ni bomu. Tena wakati ule alikuwa hajatoka CCM, kwamba kundi hili la vijana tukiacha miaka kadhaa ni bomu litakalokuja kulipuka. Na ndivyo leo hii, sio walimu tu wanakosa ajira, wako vijana wengi ambao wamesomea vitu vingine, program zingine, wako wengi. Kuanganisha Tanzania, kundi la vijana ni wengi sana. Tatizo ni kwamba walio wengi wamechagua ukimya, wamechagua uoga, wamechagua kunyamaza, wanasubiri nani atangulie. And that is how. Lakini lengo sio kuwadhibiti hawa, lengo ni kuwasikiliza, lengo ni kuona kwamba kuna tatizo. Lakini serikali leo ishie fikra, hawatambui hata kwa kutishia watu mabunduki, kuwakamata watu, na hili utekaji inaendelea kwa sababu kila wanapoteka hakuna hatua inayochukuliwa. Unajua hawa watu wanasoma saikolojia ya Watanzania, wanajua Watanzania wengi bado hawajaamka, bado ni watu ambao wako na woga, bado kuna ile ubinafsi, ndio maana mtu anaweza akakamatwa, wengine wanaangalia tu. Na ndio maana mapolisi hawa wako tayari kuingia mtaani, wanajiita mapolisi, wamevaa mapenzi masuruali za penzi, wamevaa mashati ya ajabu ajabu, hawana vitambulisho. Watu hawa wanafanya hivyo kwa sababu hawana hofu kwamba haijawahi kupigwa tukio moja wakaogopeshwa. Kwa hiyo wanaamini kwamba Watanzania wote miaka yote watazidi kuwa waoga. Lakini dada Maria, mtu mwenye njaa, mtu mwenye hali ngumu, siku zote akiishiwa na uvumilivu hataogopa kufa. Itafika mahali utekaji itakuwa jambo la kawaida tu. Itafika mahali sasa wakimteka huyu, kesho kamteka huyu, wanazidi kupandikiza hasira. Mwisho wa siku hao na polisi nao wataishia kutekwa, maana hao watu tunaishi nao mtaani. Unajua mapolisi wengine ni marafiki zetu, wengine tunawafahamu, wanaishi mitaani na wananchi. Si kwa wananchi wakigeuka wanafikiri Watanzania watakuwa wajinga siku zote. Kwanza Maria, niseme kwamba CCM ni kweli wanatisha, lakini kutisha kwao sio kuwaogopa. Wanatisha kwa sababu wanaogopa. Mtu yeyote mwenye matisho siku zote huwa ni mwoga, na ni mwoga wa hoja, na ni mwoga, hawezi hata kugombana na mtu wa namna hiyo. Laiti Watanzania wangejua nguvu walio nayo, pengine tusingefika hapa, lakini is the matter of time kwamba kila mtu mimi na kila kitu mimi naamini ina muda wake. CCM wametawala miaka mingi, nao wana muda wao. Muda wao ukishafika, Mungu atawaondoa. Hii dalili ya mvua ni mawingu. Hii chokochoko yote hii ni maandalizi ya wao kuondoka madarakani. Hebu fikiria chuki inayopandikizwa Leo hii hao walimu ambao wako wengi nchi nzima wakisikia viongozi wao wamekamatwa, wanafikiri hata kama wasipozungumza wanafurahishwa na jambo hilo? Hapana, ni chuki imepandikizwa katika mioyo ya hao watu. Lakini sio hao walimu tu, na hata wazazi wao na hata Watanzania. Yaani kila mtu ataona kwamba hawa watu wameonewa. Yaani watu wanajenga umoja wao, namna ya kusaidika ili wajulikane, wana nia nzuri, lakini wao wameshatafsiri kivingine kabisa. Kwa hiyo watu wanaogopa watu wanapo team up, watu wanapoungana, wanafikiri wataishi kuwatawanya Watanzania kila wakati wanapotaka wao kwa kutumia mitutu ya bunduki. Hakuna hata moja kiongozi aliyefanikiwa kwa kutumia mitutu ya bunduki. Historia inajieleza. Hata nchi zingine ambazo wameingia katika dhama ya maandamano na serikali kupinduliwa wameshindwa, kwa sababu huwezi kudhibiti watu kwa kutumia mtutu wa bunduki, huwezi kudhibiti watu kwa kuwateka, huwezi. Hiyo haiwezekani. Na hii ideology ya utekaji, hiyo mfumo wa utekaji ni serikali sasa ndiyo imebaka, imekubali kwamba ni njia ya kuwatisha Watanzania. Kwa hiyo hayo ni matisho, dada Maria, kama topic yetu inayosema, lakini hatutakiwi tuogope, tunatakiwa tuendelee kukosoa, tuendelee kutumia hiyo no reforms, no elections, na kutumia hayo hayo ambao wao wanafanya ili kuwaelimisha wananchi wetu kwamba hawa watu tumewaweka madarakani, hawa watu aidha wamejiweka, hawa watu ni sisi wanatuongoza, hawatuongozi wanyama, wanaongoza Watanzania. Hawa watu tumewafinyanga sisi. Kama wameingia madarakani kwa njia ya nguvu, kwa kutumia vyombo vya dola na kadhalika, lakini bado wanatumia katiba hiyo hiyo, bado wanajiita kwamba ni serikali ya Tanzania. Watanzania ndio sisi, Watanzania ndio wananchi hawa ambao wanatekwa kila wakati na kadhalika. Mimi nafikiri dada Maria, tuendelee kuelimishana. Ifike wakati sasa tuondokane na hiyo hoja ya uoga kwamba mtu anapokamatwa waliopo eneo husika wafuatilie, au watu wako wachache sana nchi nzima. Hii ni kikundi cha utekaji, ni kikundi kidogo tu. Ni kikundi kinachotumika kwa kazi maalum, na wanapofanya hivyo wanatuma message kwa Watanzania wote ili ionekane kwamba watu waogope, ili hiyo message inapofika kwa watu ionekane kwamba utatekwa, utafanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, kama ambavyo wengine wanasema mtaani. Lakini hebu fikiria tukinyamaza wote, tutafika wapi? Hatufiki popote. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuachia nchi waichakaze. Kama tutaendelea kunyamaza kimya, itafika mahali huyu mama atamaliza madaraka yake, atakuwa amemaliza kila kitu. Tutarithi nchi ambayo haina chochote, tutachekwa na vizazi vijavyo. Na tunapopigania hiyo harakati, tunapojitambua, jue kabisa kwamba wanapigania. Kama haitakusaidia wewe, kesho yako haitasaidia kesho yako, itasaidia kesho ya mtoto wako na mjukuu wako na vitukuu vyako vya baadaye. Na historia ni mwalimu wa kweli. Historia inaandika, historia inarekodi. Dada Maria, hata leo ukiondoka hapa duniani, historia imeshaandika habari zako, kina Mshabaha na wengine na watu wengi tu ambao wako huku space, kwamba mimi nilisimama kwenye zamu yangu, sikukubaliana na ujinga, nimefanya hivi. Kila kitu unachofanya inarekodiwa na itakuwa ni historia ya baadaye ambayo itakuja kusomwa na watoto wako na vitukuu vyako. Kwa hiyo tunapopigania harakati hizi wa Tanzania, tusiogope, tusiache ile ubinafsi kwamba mtu mwingine anasema sasa mimi nikitekwa, wazazi wangu, sijui watoto wangu, sijui familia. No, haitakiwi twende hivyo. Haitakiwi twende hivyo. Tukinyamaza wote, wakituona ni waoga, wanafanya mambo yao wanavyojua. Tunajua mambo yanayoendelea katika nchi za jirani, sio kwamba wamefika hapo walipo kwa sababu sababu ni jambo ambalo limesababishwa labda kwa muda mfupi. Hapana, ni vitu kama hivyo. Unawazoesha watu, unawaonea watu, unawateka watu, unaminya rights za watu, haki za watu. Mwisho wa siku watu wanakuwa chronic, nafika mahali unaona hamna haja ya kuishi sasa, inabidi tuingie mtaani kuondoa ninyi madarakani hivyo. Kwa hiyo wanapofanya vitu kama hivyo, wajue wanajitengenezea njia ya wao wenyewe, wanakata mti ambao wao wamepanda ili kwamba waiangushe wao wenyewe. And that is how siku inapotokea ikatokea la kutokea, Viongozi hawa nao wakaanza kutekwa, wasilaumu kwa sababu watu wakianza kulipiza visasi hapa, unafikiri wao ndio wataanza kukimbia kwa sababu wako wachache. Lakini sasa tukifika huko, sijui tutakuwa tumetengeneza Tanzania nchi gani, na ndiko tunakopelekwa huko. Ni kwa bahati mbaya sana walioko madarakani wanafanya mambo haya wakijifikiri kwamba wako madarakani milele. Hawajui unapofanya dhuluma, unapofanya mambo mabaya, kuna kifo. Yaani viongozi wetu hawaogopi hata kifo. Yaani leo unaweza ukafanya vitu vibaya, ukateka watu, ukawa ni rais, ukavumilia hao watu, ukawatumia kikozi kazi hizo, au ni watu husika, au viongozi kwa ujumla wanaoongoza nchi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali. Mimi huwa nashindwa kutofautisha Chama cha Mapinduzi na serikali, maana serikali ndio Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi ndio serikali. Huwezi kuwatenganisha hao watu. Kwa hiyo ndani ya hao watu hata moja angekuwepo hata moja basi anayepingana pingana, lakini wako kimya kama vile yani haiwahusu. Haya mambo yamemea. Leo hata ukifika huku kijijini, Dada Maria, utekaji imekuwa kitu cha kawaida sana. Utekaji, fulani katekwa, karibia sijui ni nini, oh, hao wanaweza kuwa ni watekaji. Yani hiyo notion imeenea nchi nzima, lakini huwezi kumsikia mbunge wako, mbunge akisema hayo mabaya ya utekaji. Huwezi kumsikia waziri mkuu, kiongozi mwingine yoyote wa serikali. Wamefunga vinywa kana kwamba haiwahusu. Sasa itawahusu pale ambapo watoto wao wataanza kufanyiwa hivyo, watakuja na wao okay, kumbe hii nayo na sisi natuhusu. Kwa hiyo ni kwamba tangu utekaji ulipoanza haijawagusa vizazi vyao, haijagusa watoto wao, haijagusa wazazi wao, haijagusa watu wao. Wanaona wanaotekwa ni watu wa kawaida tu, lakini huko ndiko tunakoenda, huko ndiko tunakofikishwa, tunakopelekwa, tunakomazwa. Hao vijana acha wakomazwe na wao, kwa sababu wakikaa kimya leo ina maana kwamba maumivu bado yataendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo ni heri upiganie haki yako kuliko kukaa kimya. The more unapokaa kimya ndivyo tatizo linapozidi kuwa kubwa. The more unapokaa kimya ndivyo uoga unavyozidi. Kwa hiyo ni bora watu waunganishe nguvu, waeleze na watoke fronti, waseme hili hapana. Wote tukiwa wajinga, tukiwa waoga, hawa watu watatupandia vichwani. Iko siku watakuja, watakulinda usitoke ndani. Iko siku watatumia mitutu yao bunduki kwa maliza na kadhalika. So that is how. Kwa hizo ni dalili ya watu hao kuondoka madarakani. Mimi ninapoona mambo haya yanatokea, namalizia Dada Maria, ninapoona kwamba haya mambo yote yanatokea katika nchi ya Tanzania, nchi ambayo ilikuwa inaheshimika, sasa hivi ukisema Tanzania, ukisema Tanzania sasa hivi watakwambia ile ilikuwa Tanzania ya Nyerere, ile ilikuwa Tanzania ya Ali Hassan Mwinyi, lakini sio Tanzania ile ya watu waliozoea. Tumekuwa watu wa ajabu, tunakuwa na viongozi wa ajabu ambao wanafikiri watakaa madarakani milele, lakini kwa bahati mbaya wamesahau. Angalau basi wangekuwa na hofu kwamba nikifanya haya, nikiruhusu haya, kuna kifo leo na kesho. Dada Maria, haya ni mambo ambayo hakubaliki. Hatuwezi tukaruhusu hawa watu waendelee kututisha, hatuwezi tukakubaliana na hayo, hatuwezi kuachia waichakaze nchi yetu, wauze rasilimali zetu. Mwisho wa siku wao watarudi kwenye familia zao, na watakaoteseka ni vijana wetu, ni watoto wetu, na ni sisi wenyewe ambao tunapigania harakati hizi ambazo bado hatujafaidika nayo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba hiyo iwe ni call kwa wote. Mmoja anapokamatwa, anapotekwa, ujue kwamba na wewe kesho utafikiwa. Ukamataji huu, utekwaji huu inawahusu Watanzania wote. Tusikubali kuwa wanyonge, tusikubali kuwa wajinga, tusikubali kuwa waoga, tupiganie haki zetu. Hata vitabu vitakatifu kwenye Biblia, uoga ni dhambi. Hata Biblia inasema uoga ni dhambi. Tena watu waoga wataingia kuzimu. Kwa hiyo unapokuwa mwoga ukanyamazia hata haki zako ni dhambi pia. Kwa hiyo it's better you stand up and fight for your rights. Pigania haki za wengine. Mmoja anapokamatwa uone uchungu na kwa mtoto wako amekamatwa, ndugu yako amekamatwa, baba yako amekamatwa, kwa sababu it's a matter of time, na wewe iko siku utafikiwa. Hili linatuhusu sisi wote wa Tanzania. Kwa Dada Maria niseme kabisa ya kwamba harakati hizi tuunganishe na no reforms, no elections. Haya mambo tuyajumuishe na tupiganie, tuendeshe harakati, watatuelewa na Watanzania watatuelewa. Na Watanzania hawa sasa hivi wote wameanza kufikiwa na wanajua maana ya utekaji ni nini, jinsi watu wanavyopotea na kadhalika.
Hao watu wapo tayari, na sisi tulioko mahali hapa tuendelee kuwaelimisha wengine ambao inawezekana bado wanaona kwamba hii ni sinema ambayo haiwahusu, lakini na wao vile vile watafikiwa, elimu hii ifikie kila mtu. Asante sana dada Maria, nashukuru kwa nafasi.